Niko Algiers, Algeria, mahali ambako watachezwa mchezo wa fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika kati ya USM Alger wenyeji dhidi ya Yanga. Huu ni mchezo ambao Yanga anahitaji ushindi kwa hali na mali ili kuandika historia ya kutoa kombe hili kwa mara ya kwanza katika historia. Lakini mashabiki wa Yanga wamewasili hapa, msafara zaidi ya watu 250 wamewasili hapa, na hapa niko na mwigizaji na mchekeshaji Mboto ambaye tayari ameamka, lakini anakwambia ana save energy kwa ajili ya kesho kushangilia. Anakwambia Yanga hii itamfunga mtu kwake, kwa jirani, popote pale. Mboto,
Naam baba.
mmekuja kusupport Yanga ikiwa nyuma kwa goli 2-1. Vipi kwa unavyoona? Kuna matokeo ya kupinduliwa hapa?
Uzuri hawa jamaa hawana meza, wana mikeka. Sasa mikeka unakuwa uipindui, unaikunja kunja, unaiweka hapa, unaondoka nayo. Kwa hiyo tumekuja kukunja mikeka, then tukishaiweka mbavuni tunakimbia nayo. Kwa hiyo kikubwa sisi ni zetu mbio tu, tukishamaliza kukunja mikeka ni baruti. Hatuna ngendembwe. Ya, hatuna baya. Na wala hatuna mbambamba. Kujisemea wambea.
Majirani wanatania, mmekuja huku mnafurahi kama mandonga, mkishinda mna medali, mkitoka mshindi wa pili mna medali. Mnajisikiaje kwa hilo?
Sisi hatuna shaka, yani kwanza hiyo ni furaha kwetu. Kwa sababu kitendo cha kuchukua hiyo medali tu peke yake, sisi, mimi nataka niwaambie Watanzania wafahamu, na haswa wana Yanga, kama wewe sio mwana Yanga hili alikuhusu. Kitendo cha kuingia fainali tayari wewe ni bingwa. Manake kuna watu wengi wametoka huko walikuwa wanahitaji kufika hapo tulipofika. Kuna watu walitamani kufika hata makundi hawakufika. Kuna watu walitamani kufika robo hawakufika. Kuna watu walitamani kufika nusu hawakufika. Kuna watu walitamani kufika fainali hawakufika. Sisi tumefika fainali. Tulifungwa nyumbani. Kama wao wameweza kutufunga nyumbani, sisi tunashindwaje kuwafunga kwao? Kwa hiyo swala kubwa ni kwanza kuvaa medali ya dhahabu, ya fedha au dhahabu. Tunaweza tukaivaa moja katika hizo. Lakini pia jambo la pili ni juu ya kulibeba kombe letu na kuondoka nalo, ili tusiwacheleweshe wakaanza kufikiria wakatumia majeshi, sijui tuwanyang'anye, tufanye nini. Tukiwafunga hatuchelewi, tunapanda ndege tunaondoka, kwa sababu ndege yetu ipo inapumua tu. Wanasema twiga wa taifa. Kuna mtu nilimuuliza Mwarabu, unamjua twiga wa taifa? Akasema tigwa wa taifa. Mwarabu anaongea Kiarabu, hajui kusema twiga.
Akasema Tigwa.
Tigwa. Tigwa wa taifa. Sisi tuna twiga, na mimi ndo nachowaambia kwamba twiga wa taifa ndiye atakayetubeba tena kuturudisha tulipo. Inatweta tu. Ushawahi kumsikia yule chui akiwa anaunguruma, yani kakaa sasa anahema. Ndio lile dude linaunguruma na sisi ndo tunaunguruma kwa wakati huu.
Mboto, mashabiki ambao mmekuja, msafara una watu kama 259 ukijumlisha na wachezaji, ukitoa wachezaji na viongozi, kama kuna watu zaidi ya 180 mashabiki wamekuja hapa. Mmejipangaje kwa ajili ya kushangilia?
Kwanza sisi tumejipanga kushangilia kwa maana sisi ni wachezaji wa 12. Ukishaitwa mchezaji wa 12 maana yake tayari umejipanga kabisa wewe kuweza kupambania hilo. Na ili niwe mchezaji wa 12, hata wale jamaa waje watu milioni 7 pale uwanjani, sisi tukiwa watatu tu. Yaani ni sawa sawa na Mzalamu. Mzalamu wewe, mimi kwangu nitafuga kuku. Mimi nikifuga kuku watatu, wewe fuga ng'ombe 300,000. Mimi nakuona wewe mpuuzi, tunaona kama una maana, kwa sababu mwisho wa siku unaenda kugombana na wakulima. Au ng'ombe wako anaenda kula mazao ya watu, wana nani. Mie kuku wangu watatu kazi yao kupekua na maisha yanaenda. Kwa hiyo sisi tukiwa watatu kama milioni 3, tutafanya tunachokifanya na tutaburudika na tutafurahi kwa wakati wote. Tutashangilia, tutashinda na tutashangilia mpaka kwenye ndege. Na wakati tunadunda dunda namna hii, tutakuwa tuna ile aya jamani, tutakuwa tunafanya hivi, ndege nayo itakuwa inafanya jamani, tunashangilia nayo juu, itakuwa inaenda kidogo, inatua, inaenda, inaenda.
Unazungumzaje mashabiki wa watani zenu ambao sasa hivi wanawatania? Sasa hatma ya kufa kiume imewadia.
Sisi hatukufa kiume. Tulipotoka tayari tulishapoteza mchezo, lakini haijaisha mpaka ishe. Tunakuja kwenye upande wa pili, tunakuja kucheza nyumbani kwao. Yanga ni mzuri zaidi akiwa ugenini. Tukishakuwa ugenini tunakuwa wazuri kuliko kawaida. Sasa kama sisi ni wazuri zaidi kuliko kawaida, naamini kabisa kwamba wao wakisema wanatutania, unatutania umefika wapi? Wewe umetolewa kwenye hatua gani? Sisi hatujatolewa kwenye hiyo hatua. Sisi mpaka sasa tayari sisi ni mabingwa, huwezi kutufananisha na sisi. Wanapeana moyo tu, lakini wao walichoambiwa kwamba ubingwa wao ni kumfunga Yanga. Kweli walifanikiwa kufunga Yanga. Sasa sisi tunataka kila zile mechi za Simba na Yanga washinde wao. Kila mechi za Simba na Yanga washinde wao. Lakini sisi tutahakikisha katika mechi zile zote tulizonazo wao washinde 2, sisi tutashinda mechi zetu zote na tutakuwa mabingwa.